Karibu kwenye kipyenga cha mwisho cha mwisho kabisa kwa mwezi huu wa pili, na kama ilivyo ada, ndani ya kipyenga cha mwisho tunakwenda kujadili matukio ambayo yamejitokeza kwenye mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na Kombe la Shirikisho la Azam Sports Federation. Dhamira ni ile ile, kuangalia kile ambacho kimeamuliwa. Je, kilikuwa sahihi kiasi gani ama kilikuwa hakina usahihi? Na dhumuni kubwa kabisa la kipyenga cha mwisho ni kujifunza sheria za mpira wa miguu. Kwa wale ambao wamepatia basi waweze kujifunza zaidi, na kwa wale ambao wamekosea basi waweze kujikosoa kupitia kipyenga cha mwisho, ili ifike mahala tuwe na maamuzi yaliyokuwa bora kabisa kwa maslahi ya mpira wa miguu wa Tanzania. Na kama ilivyo ada, niko na Osman Kazi pamoja na Manyama Bwire. Othman, habari za wakati huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hali yako hapa?
Namshukuru Mungu, kwema kabisa.
Kwanza Ahmed, kabla hatujaenda mbali,
Yap.
El Clasico Jumamosi hii
Ndio, tarehe 3 mwezi wa 3.
kwenye uwanja wa JMK Youth Park, Kidongo Chekundu maarufu pale, mitaa ya Mnazi Mmoja pale,
Ndio. Kidonge chekundu maarufu kwa jina hilo. Ndio.
kuna burudani ya kipekee.
Ndio.
Washabiki wa Barcelona, Madrid watapambanishwa pale.
Ndio.
Tunatarajia kwenye timu kama 32. Sasa nichukue fursa hii
Ndio. Ndio.
nikiwa mratibu wa shughuli ya hiyo bonanza ya washabiki kutoa maelekezo madogo tu, watu wajiandae. Tutakuwa tunacheza mechi za wachezaji watano watano, sabu watatu. Sawa, lakini sharti moja kubwa. Kwanza kabisa timu zote
Yeah.
zitakazopitishwa kushiriki saa 9 kamili zinatakiwa ziwe zimeshafika uwanjani.
Ndio.
Mechi zinaanza saa 10 kamili.
Ndio.
Lakini timu itakayochelewa baada ya saa 9 kwa kweli kwetu itatuvia vigumu kuweza kuipokea na kuisajili. Kwa hiyo wahakikishe saa 9 timu zote zimeshafika. Cha pili, washabiki wa Madrid, timu za washabiki wa Madrid lazima wawe na jezi za wachezaji, wa timu ya Madrid.
Madrid.
Wa Barcelona wawe na jezi za Barcelona.
Ndio. Yeah.
Mchezaji ambaye hatakuwa na jezi hizo kwa kweli hatutamruhusu kushiriki kwenye bonanza hii.
Haya bwana, hiyo ndo taarifa ya El Clasico. Ni Juma weekend hii tarehe 3 katika uwanja wa JM Park ama Kidongo Chekundu pale Kariakoo.
Ahmed, nadhani ni tarehe 2.
Tarehe 2 mwezi wa 3.
Ni tarehe 2. Yes, ni tarehe 2.
Yes, Kidongo Chekundu pale. Na taka kufahamu zaidi kuhusiana na shughuli nzima hiyo, endelea kufuatilia Azam TV pamoja na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Utaweza kufahamu kabisa nini ambacho unapaswa kufanya. Na baada ya shughuli zote hizo za bonanza, jioni kabisa kutakuwa na big screen ambapo utashuhudia hapo El Clasico ya duru ya pili ni Barcelona dhidi ya Real Madrid. Na kwenye Copa del Rey Madrid amekufa.
Usitukumbushe. Usitukumbushe. Usitukumbushe.
Basi moja kwa moja twende tuanze kipyenga chetu, na tukio la kwanza ambalo tunaanza nalo ni kwenye mechi ya Yanga na Simba, na hii ni offside ya Makambo.
Ahmed, tulitoa ahadi wiki iliyopita.
Ndio.
Wiki iliyopita ilikuwa Hans Mabena kama Hans Mabena.
Ndio.
Au sivyo? Ukaniuliza bana, kuna tukio la Makambo offside, ilidaiwa offside. Nikamwambia bana, leo ni Hans Mabena peke yake.
Lo. Ndio.
Leo ni zamu ya Mohamed Mkono ambaye alikuwa mwamuzi msaidizi namba 1 kwenye mechi hiyo.
Ndio. Sawa. Line 1.
Assistant referee line 1.
Ndio.
Sasa
Yeah.
leo mimi hapana, mimi leo siongei.
Sawa.
Kwa sababu nikiongea mimi, center referee, assistant referee atakuwa anakosa kazi ya kufanya. Manyama Bwire. Tukio la nani? La Makambo alihukumiwa offside katika attempt ambayo alikuwa anaenda kuna nini? Alikuwa anaenda kushinda goli, ingawa Aishi Manula aliweza kuokoa hiyo hatari. Hebu naomba tusaidiane hapa. Hii hapa tukio yenyewe. Utamwona Mohamed Mkono ananyanyua kibendera cha offside Ndio.
Ule mpira wapo umetua kwenye kichwa cha huyu.
Ndio. Unavyoonekana.
Kama huu mpira umetua kwa kichwa cha huyu
Yes.
kuja kwa huyu hapa.
Tuanze hapa.
Tuanzie hapa.
Rangi kidogo, rangi kidogo tuirekebishe, au sivyo? Namba 1. Makambo, mguse hapo juu.
Namba 2.
Huyo ndio Heritier Makambo.
Naam.
Naomba tupe maelezo. Inakuwaje hapa?
Ndio maana nikakuuliza
Hebu
Ndio.
kama
rudi nyuma Osman Kazi tuone kama ni Hamisi Tambwe yule kama aliucheza kwa kichwa.
kama aliucheza. Ndio maana nikauliza kama aliucheza.
Yes.
Tuanze upya hapo.
Hapo.
Haya, hiyo speed tunaweza tukasema speed ni kubwa. Angalia hii hapa slow mo. Angalia mpira unavyoenda. Umeona?
Okay. Nishamaliza kila kitu.
Kaugusa hajaugusa?
Kaugusa, kaugusa.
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 Hakika kaugusa.
Kaugusa.
Sasa.
Manake kugusa sio lazima mpaka kugonge nani. Unaona?
Ehe. Kwa hiyo kama huyu kaugusa inakuwaje?
Ni offside.
Kwa nini offside?
Huyu kishakuwa karibu na mstari wa goli wa mpinzani kuliko vyote viwili.
Haya. Umeelewa hiyo Ahmed?
Mfungaji kishakuwa karibu na mstari wa goli, mshambuliaji kishakuwa karibu na mstari wa goli wa mpinzani kuliko vyote vipili na vyote viwili, na maana mpira pamoja na second last opponent.
Sio mfungaji huyu, ni mshambuliaji hapa. Ndio.
Okay.
Yaani mpinzani wa pili.
Mpinzani wa pili.
Wakati Feitoto, rudi nyuma kidogo Kazi.
Tuanze upya.
Wakati Feitoto anapiga ule mpira Mrisho Ngassa, yes.
Huyo ni Mrisho Ngassa.
Wakati anapiga Makambo hakuwa offside. Na kama hapo ashapiga.
Ngoja tuangalie hapo. Hapo ashaupiga.
Hapo kishapiga, hapo kishapiga, hapo kishapiga.
Hapo kashapiga.
Hapo kishapiga.
Hayuko offside.
Hapa.
Yuko recovers hapo.
Tuangalie hapa. Tutizame hapa. Huyu hapa Ngassa namba 1.
Ngassa,
Huyu hapa Hamis Tambwe namba 2. Huyu hapa Makambo namba 3.
Huyu hapo Makambo.
Ndio.
Sawa. Hamna aliyotea.
Hapo hapo hajatoa.
Hapa kuna offside.
Hapa hamna offside.
Sawa?
Kadri ilivyoenda.
Kadri ilivyokwenda ingetoka hapo isingemgusa huyu hapo. Huyu asingekuwa offside. Lakini kitendo cha kumgusa huyu ina maana ni pasi tena haijatoka tena sasa kwa Ngassa, sasa imetoka kwa huyu.
Kwa hiyo kitendo cha kugusa. Okay. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu kuanzia hapo.
Tunaanza kuhesabia kuanzia hapa. Kwa hivyo
Na hapo ndipo ambapo tunapata uhalali kwamba Makambo alikuwa offside.
hapo ndio tunapata uhalali kabisa kwamba hapo Makambo kisha kuwa offside.
Sawa.
Kwa nini Ahmed, labda kuongezea hii?
Ndio.
Kwa nini hapo Makambo anahukumiwa kwa offside? Kwa sababu ukiona nyuma ya Hamis Tambwe yuko Pascal Sijowawa, defender wa pili wa mwisho wa Simba, ambaye alikuwa na uwezo wa kuucheza huo mpira, lakini kutokana na Hamis Tambwe kugusa huo mpira imesababisha ule mpira
Ndio.
Umpite
Wawa.
umpite Pascal Wawa, na umeenda kukutana na mchezaji ambaye alikuwa ameotea.
Yep. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio kosa kwamba hatujamhukumu nani, hatujamhukumu Hamis Tambwe, tumemhukumu
Yeah.
Makambo.
Makambo hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hiyo ni clear offside kabisa
Hilo clear offside, hilo tumelimaliza namna hilo. Na mechi nyingine ambayo ilizua gumzo kabisa ni mechi kati ya Stendi dhidi ya Mbeya City. Maneno yakawa ni mengi kwamba Stendi wamenyimwa magoli mawili ya wazi. Huwa iko hivi, yani mechi ikipita unaruhusiwa kusema wamenyimwa magoli mawili ya wazi ama wamepewa penati ya upendeleo, unaruhusiwa kusema hivyo, lakini ikifika siku ya kipyenga cha mwisho basi tunakuja kuthibitisha, je, ni kweli magoli mawili ya wazi, ni kweli offside, ni kweli ilistahili kwa penati? Na tutakwenda kuangalia mechi hii kati ya Stendi dhidi ya Mbeya City.
Ndio kama hivi,
Yep.
tuko pale pale, tuko pale pale, sawa.
Ndio.
Offside tunahukumu vipi offside? Mpira unapotoka kwa mchezaji A kwenda kwa mwenzake, sawa.
kwa mpinzani. Kwenda.
Ndio.
Tuangalie hapa. Namba 1 hapo ndio anaocheza mpira.
Au ni
Ndio.
Namba 2 tutamtizama kitu atakachoenda kufanya.
Sawa.
Sasa kwa hali hii hapa Manyama, huyu jezi namba 2, tukimtizama jezi namba 2, alafu tuje tumtizame mchezaji huyu hapa wa Mbeya City, namba 1 hiyo.
Hapa ni defender ni wapi?
Defender ni Papo Zambarau.
Zambarau.
Ndio defender.
Okay.
Sawa. Kwa hapo kuna mchezaji ambaye yuko ameotea.
Hajaotea mchezaji hapa.
Hapa hakuna mchezaji yote aliyeotea.
Hapa hajaotea mtu. Hakuna aliyepotea.
Fine.
Kwa maana mchezaji wa mwisho wa Stendi, mshambuliaji wa mwisho wa Stendi na beki wa Mbeya City wapo kwenye line moja.
Sasa namba, ngoja tumrekebishie. Huyu wa Stand ukimwekea rangi nyekundu anafanana nayo.
Huyu hapo namba 1, alafu nionyeshe na mtu wa mwisho wa Mbeya City.
Stendi. Mbeya City.
Huyo hapa.
Hao wako pamoja, wako sawa kwa maana.
Hii ni rangi tu, hana namba. Huyu hapa.
Namba ipo namba.
Eka blue hapo.
Okay.
Hiyo ni nyeupe.
Okay.
Sawa.
Eka blue, unaona hiyo hiyo.
Hebu fanya nyeusi.
Au tuweke nyeusi, au sio?
Niona kama nani
Mguse hapa.
tumemficha, hey, hapo kama tulimficha kiaina.
Alafu huyo.
Nilikuwa sioni namba, unaona sasa? Hapo sasa mambo shwari.
Inabidi ukacheki macho.
Najua kila jambo lazima liwepo na vionjo.
Bwire, inabidi ukacheki macho. Mimi namba 1 nilikuwa naiona.
Sio macho.
Tuendelee shehe wangu. Unasikia?
Naam.
Hapo kuna mchezaji gani ameotea?
Hapa hapana mchezaji ambaye ameshaotea hapo. Kabisa kabisa.
Ahmed.
Ndio.
Hakuna mchezaji ambaye kishaotea hapo.
Hapa hatuna mchezaji hata mmoja aliyotea.
Naam.
Sawa, kwa maana ya mchezaji wa mwisho wa Mbeya City yuko pamoja na mchezaji wa mwisho wa Stendi.
Zambar. Ni huyu namba 1.
Ameenda amefunga goli.
Ndio.
Assistant referee amekataa goli.
Yeah.
Anakataa goli, anadai mfungaji alikuwa ameotea. Hebu ngoja.
Goli hili
Wakati huu mpira unapigwa mara ya kwanza, Kuna mchezaji yote hapa wa Stand anayeonekana?
hajaotea, si mpira si huyu hapa. Mpira ndio huu hapa.
Hakuna mchezaji anayeonekana ameotea. Labda tungesema labda alihukumiwa huyu anayepiga mpira kichwa, lakini hapana, hajatoka.
Hakuna mchezaji leo. Hey.
Unaona hapa alipo.
Wewe unaona boda hawa bado wako nani recovered ya wote? No.
Unaona eh? Na huyu anayepiga mpira kichwa ni Jacob Masawe bila shaka.
Hey, bado iko nje.
Sio?
Ndio.
Ndio yeye.
Tena katoka kule.
Unaona? Hapakuwepo na offside yoyote. Hapakuwepo na offside yoyote. So wamenyimwa goli zuri kabisa hapa Stand United.
Okay, haya, hilo ni la kwanza. Stendi wana haki ya
Goli la kwanza la Stand lilokataliwa, sio?
kunung'unika. Twende kwenye goli la pili ambao pia Stendi walifunga nalo likakataliwa.
Ulikuwa uwanja gani huu? Ulikuwa uwanja gani?
Huu ni uwanja wa
Sokoine hiyo.
Sokoine, Mbeya.
Sokoine Mbeya.
Mbeya hiyo.
Ndio. Nyumbani kwa Mbeya City. Stand alikuwa mgeni kwenye mechi hii.
Nishakuelewa.
Umenielewa?
Na nakufahamu vile vile.
Umenielewa eh?
Naam.
Umenielewa eh?
Vizuri.
Tumeelewana eh?
He, mbona bado unanisisitiza tu ya? Una nini?
Naweka msisitizo tu. Tumeelewana sio?
Nishakuelewa.
Haya, hii ya pili Sheikh.
Haya.
Nisaidie hapa. Mchezaji aliyeotea hapa.
Na mimi bado na
Hapa wanaozuia bado ni rangi ya papo. Kwa maana ya tuwaweke rangi gani papo? Bora tuwaweke blue, au sivyo? Huyu ndio mchezaji wa mwisho, nadhani ni Ali Lundenga. Nyuma ya Ali Lundenga kuna mchezaji huyu hapa, ngoja tumwekee
hapa hapana.
inabidi tubadilishe rangi, namba 1, alafu huyu hapa Ahmed. Sasa hii tizama vizuri, blue namba 1 ndio defender wa mwisho, sawa?
Ndio. Ndio.
Red namba 1 ni mshambuliaji
Wa Stendi.
wa Stand.
Wa
Halafu red namba 2 ni mshambuliaji wa Stand.
stand.
Ndio.
Sasa naomba tuangalie kwa umakini.
Sawa.
Mpira ulipopigwa na red namba 3, sawa, mpira ndio huo unatoka hapa.
Namba 3.
Kuna mchezaji aliyeotea, halafu kuna mchezaji hajaotea.
Hajaotea.
Sawa.
Mchezaji aliyeotea hapa Bwire ni yupi?
Ni yule ambaye huyu hapa.
Red namba 1.
Red
Namba 1 wa Mbeya
Sawa.
namba 1.
City wa stendi.
Shaotea yule.
Sasa naomba tutizame kwa umakini mkubwa.
Wa stand.
Sawa.
Ruksa sasa, clip iende. Aliyecheza mpira ni yupi?
Ni mwingine.
Ni mwingine. Yule namba 2
Sio yule aliyekuwa offside position.
Yupi? Anaenda kucheza mpira ni huyu hapa.
Huyu hapo.
Oh no.
huyo.
Namba 16 ambaye ametokea onside.
Lakini yule namba 1 ambaye tulimaki kuwa ni yuko offside huyo ehe.
Huyu hapa. Yes.
Pia na yeye alionyesha dhamira ya kutaka kucheza mpira.
Alinufaika? Alinufaika?
Kwa maana ya
Tuna kipengele kinachomruhusu kisheria mshika kibendera kwamba
ndio.
Msaidizi.
wait and see.
Sawa, subiri na uone.
Subiri na uone. Kama angeucheza yeye ndio kibendera kingenyanyuka. Sasa ile kusubiri ili aone, akaucheza mtu mwingine ambaye ametoka onside, hatujamrulu offside yule kwamba amefanya kosa.
Sawa.
Kwa sababu wanasema kwamba mchezaji kuwa offside si kosa.
Oho. Ndio.
Kosa afanye mambo matatu tu.
Yeah.
Aitafie mchezo au amuingilie mchezaji au anufaike na pale alipokuwepo.
Lakini aliinterfere, alionekana na yeye kutaka kuucheza.
Hajainterfere. Hapana.
Ngoja. Ngoja.
Kutaka.
Ngoja.
Yaani ni kwamba ni kwa sababu tu umempita juu. Kama ungekuja karibu yake angecheza yeye.
Kwamba alikuwa na nia ya kutaka kuucheza.
Lakini hakuucheza.
Lakini sasa kile kipengele kinachomruhusu msaidizi kwamba asubiri aone kile angekitumia pale, basi hili goli lingekuwa ni halali.
Sawa. Kazu.
Lakini hapa Ahmed ipo hivyo, unasikia kwamba katika mbio kuna wachezaji wawili wote wanataka kwenda kunufaika. Sasa yuko yule ambaye anavunja sheria katika kutaka kunufaika, hafanyikiwi kufanyikiwa.
Ndio. Ndio.
Anayekuja kushinda ni yule ambaye hajavunja sheria. Sasa hapa mchezaji ambaye jezi namba, I mean, nyekundu namba 1,
16. 16.
huyu ndiye yuko kwenye offside position. Huyu namba 2 hayupo kwenye offside position. Na hata ukiangalia clip ilivyoenda, najaribu kuangalia,
Ndio.
Unaona?
unaona
Hey.
hakuna kitu alichokifanya.
Clear goal.
Kuna kitu alichokifanya.
Kwa hiyo ni goli zuri ambayo naye mwamuzi msaidizi namba 2 alilikataa.
Clear goal.
Kwa hiyo Stendi alinyima magoli mawili
Kwa hiyo kwenye mechi,
Magoli mawili. Clear.
mazuri kabisa.
kwa hiyo
Clear.
mwamuzi msaidizi namba 1 na mwamuzi msaidizi namba 2 wote tuseme walipuyanga kwenye mechi hii.
Wote.
Kabisa.
Haya, dhamira ni kujifunza, dhamira ni kujifunza, na tunakwenda kuangalia tukio jingine ambapo ni Simba dhidi ya African Lyon. Penalti hii ambayo Simba waliipata.
Okay. Penalty hapa. Sawa?
Ni Roland Msonjo aliunawa kwa mujibu wa mwamuzi na kaamuru iwe penalti.
No, bwana umerekebisha vizuri.
Eh?
Umerekebisha vizuri kusema kwamba kwa mujibu wa mwamuzi. Yaani umeweka vizuri sana hiyo.
Kwa mujibu wa mwamuzi.
Umeweka vizuri sana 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 sana.
Kwa mujibu wa mwamuzi.
Hii naichukua mimi hapa.
Wala huna haja ya kuomba.
Hii ya kwangu mimi.
Hiyo moja kwa moja ni yako.
Sawa?
Naam.
Handball ni tukio la kukusudia la mchezaji kunawa mpira. Anapeleka kabisa mkono, lakini kuna wakati tunajaribu kuangalia movement of the hand towards the ball. Mkono unavyoelekea kwenye mpira. Hapa umeona defender wa nani wa African Lyon
Yep.
amepeleka nani? Amepeleka mwili kucheza ule mpira. Sawa.
Ndio.
Na kwenye kupeleka mwili huu mkono umetembea.
Huko nyuma.
Yaani tukiangalia, angalia Mkono wake unavyohama. Umeona? Yaani mkono ulikuwa somewhere hapa, anaupeleka nyuma. Sawa? Lakini huo mpira umemgonga wapi? Umemgonga mkononi au ndio kitu ambacho nataka nikitizame hapa.
Ndio, ndio.
Kwa bahati nimeweka slow-mo kubwa na very clear,
Ndogo.
Yeah.
very clear kwamba tutaona kwamba huu mpira umetua wapi. Mpira umeenda unamgonga kifuani, sio mkono huo, sio mkono.
Kifuani. Ndio.
Sasa nilijaribu kuangalia kwa engo mbalimbali hiyo tukio.
Ndio, ndio, ndio.
Position ya referee Kongo haikuwa sawa, ndio iliyosababisha yeye kuona kama vile ule mpira umemgonga.
Ndio. Mkononi.
Alikuwa nyuma ya wachezaji kama watatu hivi, unaona, yani kuna wachezaji watatu mbele yake walikuwa.
Lakini si mbali na alipo line 1, ama line 1 hayamhusu hayo matukio.
Hapana, hapana, hii ilikuwa in the face of the goal, yani ilikuwa kwenye sura ya goli. Sasa sura ya goli line one anakuwa mbali kabisa hiyo sheikh.
Sawa. Okay.
Yeah. Kwa hiyo bahati mbaya African Lyon waliadhibiwa na penalty ambayo haikustahili.
Sawa. Kwa hiyo haikuwa penalty, na kwa mujibu wa Kipyenga, Roland Msonjo aliucheza mpira ule kwa bega na si mkono kama ambavyo mwamuzi aliamuru na kuwapatia Simba penati. Haya, tunakwenda mechi nyingine kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union. Nayo ilizuazua maneno kidogo hii, makocha wakalalamika, wakina Shoboy wakalalamika. Sasa hebu tukajiridhishe, je, hali ilikuwaje?
Ahmed, tukianza kutuzungumzia matukio yote ya mechi ya Coast na Azam, kipindi hakitoshi.
Ndio. Ndio, ndio. Kabisa.
Nilivyoisoma ile mechi, kuna makosa kweli, kuna makosa yamefanywa na mwamuzi wa jina langu Athman Lazi, lakini sio makosa ya kumnyoshea kidole kiasi hicho.
Yeah. Sawa.
Mechi ya Azam na Coast ni mechi yenye heka heka kubwa, wote tunafahamu hilo, sawa. Sasa tatizo la Lazi ni ilikuwa katika swala zima la kadi.
Ndio.
Azam wote tunafahamu kwamba wamekuwa hawapati matokeo mazuri katika mechi za hivi karibuni.
Yeah.
Kuelekea kwenye mechi hii ilikuwa kama vile wamejiapiza kwamba iwe isiwe lazima tupate matokeo. Sasa ukiingia na mentality hiyo alafu unaenda kukutana na upinzani wa wapinzani, naturally kuna feelings zina kutokea, unaanza ku lose control.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo mwamuzi akifanya hata kosa moja, unamwona na yeye yuko upande wa.
Wapinzani.
Wapi?
Sasa nilichofanya mimi nimechukua matukio haya mawili tu tuyaangalie.
Mawili. Ndio.
Hii hapa ya kwanza, hii hapa assistant line 2 anamhukumu Ngoma kuwa kwenye offside position.
Ndio.
Sawa, anamhukumu Ngoma kuwa kwenye offside position. Eh bwana, hebu nisaidie hapo Bwire.
Naam.
Ngoma yuko offside position hapo?
Ngoma ni huyu hapa.
Ngoma huyo hapa. Ngoma yuko hapa. Huyu hapa ndio Ngoma.
Hapa.
Halafu nina mchezaji moja, mbili. Kuna offside hapa?
Kama Ngoma ni yule ndugu yangu, hapa hapana cha offside hapa. Ngoma hajawa offside.
Hapa hamna offside.
Hapa hamna offside.
Mpira uko wapi?
Mpira huu hapa.
Mpira huu hapa.
Sasa hii clip tuitizame kuanzia mwanzo. Sawa? Kwa sababu hapa kuna matukio mawili ya offside.
Naona.
Sawa?
Kapiga mpira huu hapa.
Hapo kwanza Ngoma haonekani.
Ndio.
Wakati mpira unapigwa na
Huyu ni nani huyu? Wewe ndio unawafahamu hao.
huyu hapa.
Huyu.
Sorry, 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 sorry. Nataka hapa.
Hapa.
Wakati mpira unapigwa hapa, Unaona kuna defender wa Coast huyu hapa namba 1.
Ndio.
Sawa. Ukiangalia haraka hapa kuna kivuli fulani tunakiona. Sawa.
Yeah.
Hii kivuli tunaipa namba. No, inabidi tuipe blue. Yes. Sawa. Hiyo namba 2. Blue. Halafu no, nitakuwa nimekosea. Yeah. Namba 1 tumpe anayepiga mpira.
Ndio.
Sawa? Halafu tunampa huyo hapa namba 1, na hii lazima iwe nyekundu.
Namba
Namba 2 hii lazima iwe nyekundu.
Sawa.
Sawa? Wakati mpira unapopigwa, angalia mpira ulivyoenda, tunakutana na kuna sehemu naitaka hapa, kile kivuli ambacho tulikipa namba.
Pa.
Sawa? Halafu nataka tuendelee kumtizama huyu namba 2.
Ndio.
Halafu nataka kivuli hichi hapa blue namba 1.
Yeah.
Ndio Ngoma huyo.
Ndio.
Sasa kadri mpira ulivyokuwa unakuja ndio unamwona Ngoma anaondoka mpaka mpira unakuja kuonekana uko in favor.
Ngoma natoka.
Bado kuna wachezaji wa Coast.
Kuna huyu hapa.
Yes, mpe namba huyo.
Kuna huyu hapa. Kuna huyu hapa.
Kuna huyo hapa. Sawa. Wote hawa wamemweka Ngoma onside.
Ndio.
Hapa kwa pana offside hapa.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo line 2 alimhukumu Ngoma offside pasipokuwa ameotea. Unaona, na unaona kabisa ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kupata goli hapa. Kwa Ngoma akiutuliza mpira sehemu kama hii.
Na kinachonichanganya, rudi nyuma kidogo Kazi. Ukimtazama line 2 yupo karibu kabisa na mtu ambaye anamfanya Ngoma asiwe offside.
Asi offside. Ndio.
Sasa sijui aliweza vipi kuona huyu huku amezidi wakati kuna mtu yupo karibu yake anaonekana kuua offside ya Ngoma.
Naomba turifa mechi ya Mbeya.
Yep.
Sawa, naomba turifa mechi ya Mbeya.
Ndio.
Haina tofauti na maamuzi haya hapa.
Yeah.
Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Bwire au
Mimi nachotaka niseme kitu kimoja. Hapa huwa naumiza kichwa sana, sijui ni ukaaji wa hao wasaidizi wetu au kama lile jamaa alivyo nani center referee alivyonisisitiza kwamba nimemuelewa, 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 labda ndio kidogo huwa linawapatisha watu tabu.
Ndio.
Kwa sababu ukitizama hapa na hivyo ulivyosema haingia akilini. Sasa sijui sisi hawa wasaidizi wetu wanapokaa kwenye line macho yao huwa wanatazama wapi? Na tunavyoambiwa, tunavyofundishwa tena safari hii wamechukua karibu almost 4 days kwenye seminar.
Ndio.
Yaani kulingana na kwamba vitu vilivyokuwepo kidogo viweka akilini. Lakini sasa unaweza ukatizama safari hii ndio matukio ya offside yamekuwa mengi.
Ndio.
Yamekuwa mengi ambayo mengine sio, ambayo mengine ndio. Nashindwa yani nasikitika sana. Sasa huwa najiuliza ukaaji au utizamaji
umakini, labda tuseme umakini, umakini bila shaka.
au makini.
Nadhani ni umakini kwa sababu ukimwangalia yule mchezaji wa Coast wa mwisho yupo karibu sana na line 1 na line 2 karibu
Wanapoteza umakini bila shaka.
Sio
kweli kweli, yani
Namba 1.
si line ni huyu hapa.
Mbele yake yupo tena namba 2. Au sio?
Yeah.
Alafu ndio yupo ndugu yetu
Ngoma
Huyu hapa.
Ngoma. Eh? Yaani hapana.
Unajua mimi nimeshapeleleza.
ndio.
Waamuzi wetu hawa wasaidizi huwa wanashtuka mtu anapokuja aonekana yuko peke yake. Alafu anaanza kusema huyu hajatokea offside kweli, huyu katokea wapi?
Ametokea wapi huyu?
Ndio anamhukumu.
Lakini kumbe ndio unamhukumu. Kumbe inatakiwa
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba anakosa umakini.
hey, hamna umakini.
Hawaangalii movement, huyu ametoka wapi?
Hey. Mimi nilikuwa naimba, nikiwa kwenye line naimba. Naimba hapa nilipo niko sahihi, hapa nilipo niko sahihi. Naimba.
Ndio.
Kwa maana yeyote atakayetokea kushoto kwangu, huyo si offside.
Sawa sawa.
Lakini sasa vitu vingine hapa ninavyoona bendera zinanyanyuka nyanyuka, nyingine hazinyanyuki.
Haya, tumalizie tukio jingine la hiyo mechi ya Azam na Coastal kabla ya kuelekea mapumziko.
Mankazi. Wewe hapa vipi?
Hiyo kwangu mimi,
Hiyo kwako wewe.
hii hapa ni Singano,
Singano na
hii hapa ni Singano na Abushehe ndani ya boksi ilikuwa penalty.
Alimshika Ramadhani Singano, alimshika Isa Bushehe.
Alimshika kabisa, ambayo akamdondosha ndani ya boksi. Hii hapa, au sivyo? Twende taratibu hapa, tunaona
hapo walikuwa wananyang'anyana mpira. Hapo bado wanakwenda wote hapo ni fair charge hapo.
Hapo ilikuwa fair challenge.
Kila mtu hapo ni anaona ni jinsi gani banani. Sasa hapo ndio
shughuli inapoanza.
shughuli inapoanza hapo.
Baada ya Abushehe kumpita Singano, hapo sasa ndo mkono unatoka hapa, mkono unaenda kwenye kiuno, mkono unaenda kiunoni hapa, amemkamata
Unaona? Hapo sasa. Sasa uone kamshamng'ang'ania kiunoni hapo. Kisha hapo kamkumbatia kabisa.
mtu anakwenda chini. Ni penalty kabisa hii ambayo Coastal wali.
Unaona? Hiyo kweli.
Kwa hiyo tukija kuangalia malalamiko ambayo yalikuwa yametolewa, timu zote mbili zingeweza kulalamika.
Ndio.
Hawa wangedai, Coastal wangedai bana, sisi penalty dhahiri hatukupewa.
Ndio, ndio.
Azam watadai bana, mbona firimbi nyingi zilikuwa zinaelekeza kwetu. Mentality ya wachezaji wakati huo ilikuwa iwe isiwe, iwe isiwe.
Shama.
Sasa iwe isiwe hiyo inahatarisha kidogo na hii matokeo ya mpira wa miguu.
Haya bwana, hiki ni kipenga cha mwisho na tunakwenda mapumziko kidogo. Tukirejea tunakuja kuangalia matukio mengine, na najua una shauku na una hamu ya kutaka kufahamu waamuzi wanasemaje kuhusiana na tukio lililojitokeza kwenye mechi kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya KMC, yes, kwenye kombe la shirikisho ambapo mwamuzi Jonesia Rukia alimtunishia misuli mlinda mlango wa Mtibwa Sugar Tinoko.
Na KMC
Unataka kufahamu wanasemaje waamuzi wangu hapa, basi usiondoke hapo, tunao tukio hilo na ufafanuzi utatolewa. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Osman Kazi na Manyama Bwire. Tumerejea tena ndani ya kipyenga cha mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Osman Kazi na Manyama Bwire. Tunaangalia matukio ambayo yamejitokeza kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Tayari tumeangalia matukio kadhaa na sasa nakwenda kuangalia tukio kati ya Simba dhidi ya Azam. Offside hii, hebu tupate ufafanuzi Osman Kazi, ni kweli ilikuwa offside ama haikuwa offside?
offside leo jukumu la Manyama Bwire,
Yep.
Tuko pamoja.
au sivyo?
Sina tatizo.
Tumesema kwamba kipenga cha mwisho tunajaribu yale mazuri tunayasema na madhaifu pia tunayagusia.
Madhaifu pia tuna Aliyefanya vizuri ili afanye vizuri zaidi, na alionyesha udhaifu basi ajirekebishe.
Hapo vipi?
Hapo tayari.
Nini tayari?
Kagere kisha kuwa offside huyo.
Kwani huyo Kagere?
Hawi Kagere hata uioni sura yake.
Huyo Kagere? Ala.
Kagere tu.
Kwa hiyo mpira wakati unatolewa
Kisha kuwa offside. Hapo. Kagere kisha
na Zana kwenda kwa Kagere namba 2
Kwa sababu kwa mujibu wa sheria vilivyotangulia kwake ni vile vinavyoruhusu kufunga goli.
Ndio. Ndio.
Mguu ushatangulia na bodi yake yote
ipo kwenye offside position.
iko kwenye offside position.
Kwa hiyo ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni
Ingekuwa labda ni mkono hivi tungesema hapana, lakini mguu na bodi yake yote ishatangulia offside.
Ahmed.
Kwa hiyo mwamuzi aliamuaje?
Sijui offside.
Offside?
Basi alikuwa makini.
Alihukumu offside.
Sawa.
Yaani hapa ndio mpira ulipokuwa ukitoka. Kwa hiyo ngoja tuangalie.
Kagere alikuwa offside.
Umeona?
Kabisa. Safi.
Amehukumu.
Safi.
Fresh.
Kazi nzuri ya line 2.
Yes, Ahmed, hapa nimekumbuka kitu kimoja.
Yes.
Hii ndio inaitwa wait and see. Umeona eh?
Unaona?
Yaani anawachia,
Unaona? Unaona? Umeona hiyo hapo wait and see alivyoitumia hapo mpaka alipougusa kwamba kumbe wewe
anapopokea ule mpira ndio anamhukumu.
Okay.
kuwekwa hapa unataka kunufaika sasa.
Umenufaika.
Tayari ushanufaika.
Okay.
Yeah. Sawa eh?
Akamruka offside. Unaona alivyokaa huyo?
Safi, kazi nzuri.
Hapo.
Mechi nyingine ni kati hiyo hiyo ya Azam dhidi ya Simba, nayo ni faulo ya Okwi na Abalora.
Kuna hii tukio lilitokea ndani ya penalty area ya nani ya Azam.
Penalty area.
Ndio.
Okwi alimkanyaga Abalora. Alimkanyaga Abalora. Sasa naomba tuitizame vizuri hii kitu.
Ndio.
Hapa kuna somo moja kubwa sana hapa. Hii kwangu mimi. Kwanza, kitu cha kwanza.
Ngoja tuone.
Tutakuja kuiona hiyo vizuri. Tutakuja kuiona vizuri tu. Nataka angalieni reaction ya Abalora.
Abalora aliponyanyuka.
Sawa eh? Angalia kitu anachokifanya hapa. Kaumia sana, anagonga gonga chini. Sawa? Halafu kuna mzozo wa wachezaji unaendelea hapa.
Wengine.
Sawa?
Ndio.
Halafu Okwi anamfuata Abalora. Na Herisasi pia anaenda pale. Unaona reaction ya Abalora? Anakaa, anaanza kumlalamikia. Kwa hiyo hii hapa ndio initial foul iliyotokea. Angalia hapa, mpira upo juu, au sio? Wote hatuuoni mpira. Lakini reaction ya wachezaji wa Azam, tuanze hapa. Mudathir namba 2 huyo, 3, wote wanautizama mpira juu, pamoja na Okwi anautizama mpira juu. Ina maana mpira unatokea wapi?
Juu.
Unatokea juu.
Ndio.
Sasa wanavyoenda, unaona Okwi anatizama kwa jicho la pembeni hapo, umeona Abalora anautizama mpira, Okwi anatizama pembeni hapo, kwamba kuna mtu anakuja hapa, sawa. Lakini anavyokuja Abalora anakuja anajiingiza kwa Okwi pale, alafu anakwenda chini, sawa. Baada ya kwenda chini ndio
Hapo sasa ndio nimeiona Osman.
hapa unaona hapa,
Nilikuwa sijaiona hapo, ndio ilikuwa inanipatia tabu.
Umetuchelewesha Othman Kazi.
hata tunaenda
Umetuzungusha mno.
Ametuchelewesha, kweli kabisa.
hatua kwa hatua
Umetuzungusha mno.
Yaani mimi nilikuwa bado
jamani, tunaenda hatua kwa hatua, unaona hiyo?
na wewe ndio umeiona hii. Unajua mimi nilitaka kusema vipi? Nilitaka kumlaumu kwamba golikipa ndio aliyekwenda amejiingiza.
Amejiingiza.
Sasa hii ya mwisho ndio nikaona la.
Ndio maana jamani, twende hatua kwa hatua.
Unatuchelewesha
Ni kweli, ni kweli.
Haraka ya
bwana.
La, ni kweli, ni kweli.
nini? Tuna hata haraka ya nini?
Ni kweli kabisa.
Eh?
Nataka tulale hapa.
Simewaletea bwana. Haya, tuitizame vizuri sasa. Unaona? Amedondoka chini.
Ndio.
Okwi anatizama wapi hapa?
Juu.
Yu.
Anaangalia wapi?
Anaangalia mpira ule.
Anaangalia.
Juu. Au sivyo?
Ndio.
No, actually hapa sasa anautizama mpira kwa sababu mpira umeshatua.
Ushashuka. Ndio.
Sawa, anautizama mpira.
Na goli,
Abalora yupo chini. Sawa. Macho ya Okwi yako wapi?
juu.
Yako juu.
Tutizame hapa kwanza.
Anaangalia kule mpira ulipo.
Sawa? Halafu huku chini
Anakanyaga.
Kamkanyaga mtu.
amemkanyaga.
Ndio.
Kwa hakika amemkanyaga. But
Amemkanyaga.
Kamkanyaga.
alikusudia. Assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen.
Ndio, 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 ndio. Sasa. Ingawa ili hapa naweza nikasema ni kwamba Okwi kwa vile alikuwa anatazama mpira juu, Na Abalola akawa yuko chini.
Unanisaidiaje hapa?
Hazikuijii hisia za kusema kwamba ukanyage wapi. Mimi kwa haraka haraka naweza nikakusaidia kwamba hiyo ilikuwa sio makusudi.
But it's a foul.
Ni faulu.
Na foul ya kwanza ilikuwa hapa.
Na alafu sasa
Foul ya kwanza hii hapa. Unaona hapa? Hii ndio foul ya kwanza hapa. Unaona hiyo? Unaona?
Center referee, hebu hapo sasa hivi, hebu ituliza hapo. Hapo pameshatokezea faulu hapo.
Hapa hamna foul. Mpaka sasa hivi hamna foul.
Hapo mpaka sasa hivi hamna faulu.
Ndio.
Yaani bega kwa bega hapa.
Kwa sababu hapo ni bega kwa bega na golikipa kenda kwa nia ya mpira.
Goalkeeper ametoka nyuma anakuja outplace Okwi.
Kucheza mpira.
Sawa? Halafu anapewa mwili kidogo anakwenda chini. Au sivyo? Anakwenda chini huyo hapo. Kaomba foul, hajaomba hiyo foul.
Ameomba faulu. Ameomba hiyo faulu.
Kachezewa foul, hajachezewa foul.
Hapa hajachezewa faulu.
Sioni sehemu ambapo amecheza faulu.
Hapa hajachezewa faulu.
Naona kama kaitafuta.
Kaenda kuomba hiyo foul.
Ndio, ndio.
Kaenda kuomba.
Sawa?
Hapa kaenda kuomba.
Na ukiangalia reaction yake ya kuanguka, unaanguka huku unalalamika, maana yake ni kwamba unatafuta huruma za mwamuzi.
Mimi imeshanijia kichwani akilini kwamba Abalola kwa vile anajua kwamba yumo eneo la penalty area, ni eneo lake la kusaidiwa, la kujidai.
La kujidai.
Kuanguka kwake ili kusudi referee aone kwamba kishafanyiwa faulu.
Ndio.
Hapa golikipa alikwenda kujiingiza.
Lakini hebu tuangalie mkono wa Okwi. Mkono wa Okwi ni kama alimpush hivi Abalora ama ilikuwaje? Tunaweza huu hapa.
Hapana, hajampush.
Hapa
Unaona? Abalola ndio kenda kama kutaka kupushi, na ndio maana unakuta huyu hapa alimwachia nafasi kwa sababu golikipa akishafika eneo la kutaka kudaka mpira. Huyu hapa akajitoa akabaki huku, hapa akanani hapa.
hamna pushing hapo.
Hamna pushing.
There's no pushing.
Hamna pushing.
Yaani hapa tu kwa kweli Abalora alienda kujiomba hii foul.
Alikwenda kuiomba foul.
Kwa sababu alikuwa ndani ya penalty box, alienda kuomba hiyo foul.
Kweli. Tuwe wa kweli tu.
Kwa hiyo hata kukanyagwa na Okwi
Si makusudi.
Okwi alikuwa anaondoka au anatua?
haikuwa ni
Anatua.
Anatua. Na kwenye kutua huwezi kujua unatua wapi.
Huwezi kujua na wakati macho yako hivi na mtu ameshaanguka hapo.
unatoa kabisa.
Sawa, limepita hilo. Kwenye mechi hiyo hiyo pia tunatazama tukio la Obrey Chola Chirwa, follow yake ile.
Chiro.
Hapa tunakuja kumtizama Herisasi.
Hapo kasaidiwa na assistant.
Sawa?
Da.
Paul Bukaba. Sawa?
Anaitwa Bukaba huyu.
Ndio.
Yes. Foul, maamuzi mazuri, assistant referee anamsaidia referee.
Kamsaidia.
Ndio.
Ni karibu.
Paul Bukaba akaja akaonyesha yellow card. Beautiful.
Ilikuwa sahihi kabisa.
Sahihi kabisa hii.
Kwa sahihi. Sahihi.
Sawa, hongera line 1 na center referee. Bado kwenye mechi hiyo hiyo tunatazama sasa tukio la Agrey Ambrose Morris, follow yake.
Alikuwa na
Aggrey Morris na Emmanuel Okwi kumekuwa na history.
Yeah.
History ya muda mrefu. Kuna matukio kadha wa kadha yamekuwa yakitokea kati ya hawa wawili. Juzi tena kuna jambo lilitokea, watu wakarecall yale yaliyopita kwamba alitaka amsababishie maumivu ambayo asingeweza kuendelea na mchezo. Sasa nimechukua hii tukio tuangalie. Hii ndio tukio lenyewe. Nadhani tukio hili lilisababisha hadi Okwi alifanywa substitution. Haikuwa ya tukio hii. Aliyofanywa substitution ilikuwa ni tukio lingine. Hapa nataka mpaka mpira unapofika. Okay. Tukio lenyewe ni hii.
Ndio, ndio.
Sawa. Mpira unakuja, ulikuwa kwenye in favor of nani wa Aggrey Morris kuweza kucheza mpira. Okwi ametokea kule alikotokea kama vile ilivyokuwa Abalora dhidi ya Okwi. Sawa, Okwi ametokea mbali kuja kucheza huu mpira. Lakini anaruka juu.
Yeah.
Aggrey Morris alishanyanyua mguu kutaka kucheza huo mpira. Sawa.
Ndio.
Sasa hii haiendi katika fungu la serious foul play. Hii inaitwa Dangerous play.
Ni dangerous.
Au sivyo?
Dangerous.
Hii dangerous play ni mchezo hatarishi kwa mpinzani wako.
Kwa mpinzani. Ndio.
Hui makini na kile ambacho kwamba usalama wa mwenzi unakuwa haupo makini na usalama wa mwenzako. Kwa hiyo hapa ilitolewa foul, sawa, but ni foul ya kimchezo ambayo waligongana bahati mbaya, fauli ilielekezwa nani.
Ndio.
Kwa hiyo katika hii hapana, mimi sitaki kumbebea Aggrey kwamba alikusudia kumuumiza Okwi.
Hapana.
No, hiyo kwa kweli hapa haikuwepo.
Ya, na ukitazama huoni action ya Aggrey kukusudia.
Alafu ukitizama hapa sielewi kama kwa sababu Aggrey Morris alivyo nani na huyu alichoshika mgongoni kwamba amepigwa. Sijaona kama kuna action ya kupigwa mgongoni hapa nani Okwi.
Ipo.
Ipo Okwi. Hake
Yani Aggrey alivyonyanyua mguu amemparaza.
Ila Oku
na
Amemparaza. Angalia hapa vizuri.
Mparaza. Ila Okwi amejiingiza kwenye mguu wa Aggrey.
Yes, umeona hapa. Sawa. Sasa ukiweka hivi unaweza ukasema kwamba Aggrey amecheza nani?
Lakini bahati nzuri Morris aliukilia mpira.
Of course, ndio hicho ninachosema kwamba intention ya Aggrey hapa ilikuwa ni kufagia mpira.
Sasa kama pametokezea hapa nani
Ndio.
Okwi ameenda kuingia pale.
amekwenda kuingia
Unasikia? Sasa tunampa Okwi advantage kwa sababu mpira wa juu tunaambiwa tucheze kwa kichwa.
kwa vichwa
Au sio? Aggrey kapeleka mguu, kahatarisha usalama wa mwenzake.
Na hapa
Lakini pia hata Okwi alipaswa kusoma kwamba huyu tayari ameshanyanyua mguu, mimi ni subiri kuliko kwenda kujiingiza.
Ndio. Ahmed, ipo hivi, unasikia? Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa.
na
Ndio.
Fanya kosa ni kuadhibu.
wakugongana vile vile.
Ndio.
Aggrey Morris kanyanyua mguu juu sehemu ambayo anatakiwa kucheza mpira kwa kichwa.
Kichwa.
Okwi ametumia benefit ya Aggrey kunyanyua mguu juu kuomba foul kuelekea golini kwao, ambayo inaruhusiwa.
Faulu. Lakini angeumia. Angeumia. Kwa mfano huo mguu
Kuna wachezaji wanajitoa mhanga she.
ungetua shingoni.
Okwi kwa Simba unamwambia nini?
Haya bwana. Tukio bado kwenye mechi hiyo hiyo, tukio la Aggrey Morris tena goli ambalo lilikataliwa.
Dakika 86 ya mchezo,
Ndio.
goli ambalo linakataliwa.
Ndio.
Hilo ni haki likataliwa.
Kwa nini?
Alijibeba eti.
Kajibebaje?
Uone alivyofanya ngazi, alimfanya yule ngazi.
Alimfanya?
Alimfanya ngazi ili kuukuta ule mpira apige kichwa.
Kwa hiyo alimzuia Meddie Kagere.
Wanaitwa Nils.
Inaitwa?
Inaitwa, nishasahau spelling zake. Yaani kama kuna nini kumninginia mabegani ili kusudi apige mpira.
Inshallah.
Hiyo ilionekana
Hii hapa.
Kwa hiyo ilikuwa sahihi.
wazi.
Yeah, ilikuwa ni sahihi kabisa kwamba alimkandamiza Meddie Kagere asiweze kuruka, yeye akapata advantage ya kwenda juu zaidi, akaucheza ule mpira.
Ilikuwa sahihi, ilikuwa ni sahihi. Ili yeye apate nini.
Kwa hiyo
Nafikiri kitu kama inaitwa Nils, kitu kama hicho.
usije ukataka kusema stooping.
Stupid tena iweje?
Stooping ni ile ya kumuondoa mtu, kwa yeye karuka, wewe unamuondoa nani hii.
Stupid.
Sawa bwana.
Haya, nadhani tumekamilisha matukio ya mechi hiyo ya Simba na Azam, na sasa tugeukie tukio la Tinoko dhidi ya Jonesia Rukyaa kwenye mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ahmed, hii hapa mimi nimekuwa nikiongea katika baadhi ya matukio ya upigaji wa penalty.
Ndio.
Nimeizungumzia sana kwamba wakati wa upigaji wa penalty 95% za penalty zinakuwaga na makosa. 95% za penalty either wanapiga au hata wanaokoa, kuna makosa.
Yeah.
95% yanakuwa na makosa. 5% tunaweza tukasema kwamba ni penalty ambazo. Sasa penalty hizi za kuamua mshindi wa mechi,
Ndio.
matukio ni mawili: either kosa ifanywe na mpigaji au goalkeeper.
Golikipa.
Ndio.
Sasa kabla sijaenda mbali, Nataka nimuulize Manyama Bwire.
Naam.
Naomba tukumbushane majukumu ya mwamuzi na mwamuzi msaidizi wakati wa penalty to determine the winner of a game.
Naam.
Wakati wa upigaji wa penalty to determine the winner of the game. Referee majukumu yake ni kwa nani? Mpigaji au goalkeeper?
Majukumu ya center referee kwa matukio ya penalty ni kuhakikisha mpira umewekwa sehemu ndipo kwenye wanaita kwenye penalty spot.
Ndio.
Na kuhakikisha kwamba mpigaji anakwenda kupiga na ishara
Ndio.
ya filimbi kutoka kwa referee. Masuala ya golikipa yuko kwenye sehemu yake,
Yeah.
Sehemu yake ambayo
ni ile goal line, Mstari wa goli.
mstari wa goli.
Ndio.
Katoka kabla au katoka baada. Haya unayajaji baada ikishapiga filimbi.
Ndio.
Atakaye kuhakikishia kwamba huyo katoka kabla mpira hajapigwa ni assistant.
Ndio. Msaidizi.
Umesikia Ahmed?
Ndio.
Anaye hukumu goalkeeper ametoka juu ya mstari. Na atahukumu wakati gani? Labda niweke vizuri. Endapo ule mpira umegonga post, mpira umetoka nje au goalkeeper kaudaka na goalkeeper alikuwa kwenye mstari wa goli.
ametoka
Au sivyo?
Ndio.
Assistant referee atanyanyua kibendera kuashiria kusimamisha
juu
ile move.
Sio kusimamisha kwa sababu mpira utakuwa tayari, goalkeeper either kauokoa au umegonga post au kutoka nje.
Ndio.
Yeye atamalert referee kwamba bana goalkeeper alitoka kabla mpira Haujapigwa.
hajapigwa.
Nani anafanya hivyo?
Assistant.
Referee kazi yake nini Bwire?
Puliza filimbi
na kumtizama mpigaji. Nielewe vizuri Ahmed.
Mwamuzi wa kati kazi yake ni kupuliza filimbi pamoja na kumtizama mpigaji.
Sasa anamtizama kitu gani mpigaji?
Ndio.
Hamtizami sura by the way. Anamtizama utaratibu ambao anaenda kupiga. Mchezaji anaenda kupiga ule mpira. Tunaona wachezaji huwa wanakwama, wana deshi. Wana deshi alafu anaenda tena anaupiga ule mpira.
Ndio.
Sasa sheria inasema hivi: hutakiwi kudesh wakati mpira umeshafikia mpira, yani mguu wako wa mwisho sasa unaenda kucheza ule mpira, hutakiwi Hutakiwi kudesh pale kwamba ukamtishia.
kukanyaga chini.
Yeah.
Unaruhusiwa kutishia huku nyuma.
Ukishafika kwenye mpira
unadeshi ya kwanza, unadeshi ya pili, lakini ukishafika tu kwenye mpira unatakiwa upige ule mpira.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ya referee kwamba mpigaji havunji sheria.
kutizama
Pili, anatakiwa awe aupige mpira, yule mpigaji aupige mpira akiwa anautizama mpira, anatizama goli. Haruhusiwi kupiga mpira kwa kisigino.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo mambo yote haya referee ndio anatakiwa ayatizame.
Ndio.
Sasa tuendeni kwenye hili tukio. Hili tukio leo kuna mambo mengi sana ya kutizama. Goalkeeper amedaka penalty ya goalkeeper.
Yeah.
Halafu nini kimefuata?
Kabla ya kurudi hapo, line 1 na assistant ametulia.
Hajafanya.
Hii hapa.
Filimbi kapigwa akadaka. Assistant katulia. No action.
Tuangalie. Hakuna action.
Mwamuzi anakataa.
Hajaamua chochote. Hajaamua chochote. Kwa hiyo kwa mujibu wa assistant referee Tinoko hakuna kosa lililofanya.
Hakuna kosa. Na hata ukitizama hapa, mpaka mpigaji anakwenda kupiga, yule hajatoka.
Subiri basi, mbona unakuwa na haraka Manyama?
Sikuelewa ya
Leo Leo Manyama, hebu naomba tutulie.
Mimi nishatulia.
Sawa.
Mimi nishatulia.
Assistant referee sijui alichohukumu nini. Mimi sijui alichokihukumu.
Ndio.
Sitaki kusema kwamba amehukumu kwamba ametoka kwenye mstari kwa sababu sio kazi yake yeye. Hajapata indication kutoka kwa nani? Kwa mwamuzi msaidizi.
Ndio.
Mwamuzi msaidizi
Hajampa ishara yoyote.
hajanyanyua bendera kwamba goalkeeper kavunja sheria.
Ndio.
Au sio?
Center referee, hebu kwanza nikuulize. Hapo naona ameshikilia kadi hapo. Kwenye upigaji wetu wa penalty, kama mtu umevunja sheria umevunja sheria za sheria namba 14 ya kupiga ya penalty.
Yeah.
Huwa kuna yellow card.
Yellow card inakuja katika swala zima la discipline. Labda ameshika kadi kutokana na reaction ya Tinoko.
Kwa hivyo hapo okay, ame decent.
Lakini worst enough ni tukio hili hapa. Hili tukio hapana, hii tukio mimi hebu tizama hii tukio.
Ndio.
Nani anampiga kifua mwenzie?
Si nani
Jonesia
Jonisi anampiga
Tinoko.
anampiga kifua Tinoko.
Ndio.
wewe ni tena alivyokuwa ameweka mikono hii.
Referee unaenda kumpiga kifua Tinoko. I mean mchezaji. Sio lazima iwe Tinoko, mchezaji yoyote. Hii kwa kweli this was very wrong. Yani alafu angalia reaction yake inapeleka Tinoko amekuja yeye kulipiza kifua aliyopigwa yeye na Jonisia. Sawa? Angalia. Cheki hapo, kampiga kifua, anakuja Tinoko yeye anamrudishia kifua. Matokeo yake anamuonyesha kadi. Sasa kwa kifua ambayo yeye kampiga Tinoko, nani anamuonyesha kadi? Yeye kamuonyesha Tinoko kadi.
Yeye
Lakini yeye sikaanza kumpiga yeye Tinoko, nani anamuonyesha kadi?
si mechi kamishina yupo.
Sasa tazama.
Wewe tizama bwana, mpira anayepiga huyo.
Ndio.
The defending goalkeeper must remain on the goal line.
Yep.
The defending goalkeeper. Hapa defending goalkeeper ni nani?
Tinoko.
Sasa naomba tutizame hapa. Mguu uko wapi?
Amekanyaga kwenye goal line.
Kwenye mstari.
Kwenye goal line.
Uko kwenye mstari au uko kwenye mstari?
Kwenye mstari.
Huko kwenye mstari, sio lazima nani.
Haya. Huu mguu mmoja uko kwenye mstari. Mguu hapa.
Pia upo kwenye mstari.
Sawa?
Upo kwenye mstari.
Huko
Wakati mpira ulipokuwa ukipigwa. Sawa? Wakati mpira ndio unapigwa hapa.
unapiga.
Miguu ipo juu ya mstari.
Ndio.
Sawa? Sijui. Assistant referee hajanyanyua kibendera.
Hajanyanyua.
Hajanyanyua kibendera. Yeye sijui alichohukumu ni nini. Sijui.
Ndio.
Dionisi alichohukumu.
Na mpira ukishapigwa haukulazimishi wewe golikipa uendelee kustiki pale pale. Lazima
Mpira ukishapigwa unaruhusiwa
Ndio.
lazima uondoke.
anasema hivi, the defending goalkeeper must remain on the goal line facing the kicker on the goal post until the ball has been kicked.
Defending the goalkeeper must
Yani mpira ukishapigwa unaruhusiwa kusogea.
Ndio. Na ndicho ambacho alikifanya Tinoko.
remain on the goal line facing the kicker between the goal posts until the ball has been kicked.
Kwa hiyo hapa sijui Tinoko alihukumiwa kwa lipi, lakini nataka wakati huo huo goalkeeper wa KMC
Ndio. Jonathan Nahimana.
naye alidaka penalty.
Umeona?
Hebu naomba tutizame penalty yake.
Umeona? Tena huyo ndio katoka mapema.
Mbona Bwire leo mbona una haraka Bwire?
Taratibu. Sasa si umesema? Haya.
Sijakuuliza shehe, hebu subiri kwanza.
Haya. Umeona? Mpira hujatoka kwa huku. Huyo kishatangulia.
Naomba mguu hapa.
Kishatangulia huyo.
Umetoka hujatoka?
Kishatoka.
Uko nje mstari kabisa. Mstari uko nyuma.
Kishatoka na mpira hujatoka, hujapigwa huyo. Hakuna hatua iliyochukuliwa.
Mguu uko juu ya mstari umetoka?
Rudi nyuma kidogo. Hapo tayari ameshapiga mpira. Rudi nyuma kidogo.
Hajapiga huyo.
Mpira ndo umepigwa hapa. Yaani hapo ndo mpira unaondoka.
Ndio.
Unasikia hapo ndio mpira unaondoka. Kama mpira unaondoka, huyu tayari mguu ulikuwa umeshatoka.
Kishatangulia mbele.
Kwa nini penalti hii haikurudiwa? Kama Assistant, unaona hapa?
Si unaona?
Yes. Ngoja tuipate hii picha vizuri. Mguu wa kulia uko
Mbele.
Mbele.
Mguu wa kulia uko mbele, sio?
Uko nyuma.
Wa kulia uko nyuma. Wa kushoto ndio umeenda mbele.
Sawa.
Sawa? Yeah. Kwa hiyo hii kidogo ilinipa nani?
Sasa kama
Ilinipa kwa kweli kitendo cha assistant referee naye kuto kunyanyua kibendera hapa, mimi sikumuelewa.
Inatia ukakasi.
Yes.
Da, haya bwana, hiyo ndo
Kwa hiyo ndo hali ilivyokuwa.
Ndo hali ilivyokuwa na hicho ndo
Mabingwa watetezi walipotemeshwa ubingwa.
ndio. Haya bwana, hicho ndo kipenga cha mwisho. Tuko hapa kwa ajili ya kuondoa utata na kurekebisha yale ambayo yamejitokeza kwenye viwanja mbalimbali, na tumeshuhudia matukio ambayo yamejitokeza kwenye mechi kadhaa. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutakuwa na matukio mengi kweli kweli, na nikwambie tu kwamba kipindi hiki cha duru ya lala salama matukio ni mengi kweli kweli. Watu wanawania ubingwa, lakini pia wengine wanawania kutoshuka daraja. Kwa hiyo kila timu inaingia kwenye mechi ikiwa na tension, kila timu anaingia kwenye mechi akijua mwamuzi sio upande wetu. Kwa hiyo matukio yanakuwa ni mengi. Sasa matukio yote hayo unakuja kuyapata kupitia Kipyenga cha Mwisho. Na kwa mantiki hiyo ulikuwa nami Ahmed Ali, wachambuzi wangu ama waamuzi wangu. Majini wachambuzi au waamuzi?
Wastaafu.
Wastaafu.
Waamuzi wastaafu.
Waamuzi wastaafu. Kwa hiyo sio wachambuzi au wachambuzi wa sheria.
No, sisi au ni bora tuite wakufunzi. Yeah, kwa sababu tushavaa joho la wakufunzi sasa. Tunafundisha sasa hivi.
Haya bwana. Wakufunzi wangu leo hii ni Osman Kazi pamoja na Manyama Bwire. Na nikwambie tu kama umechelewa kipindi hiki basi usipate tabu, utakipata pia kupitia YouTube account yetu ya Azam TV. Kipindi kizima utakipata hapo, utakipreview ukiwa na muda wako kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Nikutakie usiku mwema.
ninachotaka niseme kitu kimoja.
Safi sana.
Asante.
Shukrani. Aya, okay, shukrani.